Sauti. Sauti kwa mpango gani?
Lakini mama, makubaliano yetu atakayeshinda na kupiga sauti.
Ni hapo utakaposhinda nikupigie sauti, lakini sio hivi hivi nikupigie sauti ili iweje?
Ah, nimeshinda.
Hapana. Ongea, ni nini? Toka.
Ushafeli mpaka dakika hii. Wewe siku zako za kuishi humu zinahesabika. Yaani unachotakiwa wewe kabaki nguo zako, ujitayarishe kuondoka milele na vyeo vyote.
Bado hujashinda bado. Nguo nitafungasha kila kitu. Nitaondoka humu ndani, lakini bado hujashinda.
Nyumba yako.
Haina tatizo. Mimi napanga nguo lakini mpaka kieleweke.
Na mwanao shani kwa vyeo. Haizi.
Yeah, ni yeye lakini sio mimi.
Narudi sasa. Mume wangu.
Naam.
Samahani, naomba kuzungumza na wewe. Hebu tuzungumze.
Lazima tuingie kwenye gari.
Ndio.
Naam.
Samahani mume wangu.
Naam.
Mume wangu, mimi kwa siku za usoni ninazoziona, mimi na mama tutakuja kukwazana au kugombana.
Unajua shetani anatafuta nini? Mimi ni hasimiana na mamangu. Na unajua kuhasimiana na mamangu mimi ninapata nini? Wewe pia utanikosa.
Najua.
Sasa kama unajua unavyoniambia mimi kwamba oh mama ni muondoe, unategemea nini? Unajua hatari yake. Alafu hivi vitu kwa nini tusiongee ndani? Kuja kunishughulisha humu.
Lakini mimi sijasema kwa ubaya, ndio maana nikaanza kuomba samahani.
Sawa, lakini yule mama, sikiliza. Mimi niko nasi tu kwamba fikra za eti kutatokea ziache kwenye vyama vya siasa. Wewe moyo wako ushaingia shetani. Ugomvi huu unakuja, shetani umemvaa. Mvue shetani uliyemvaa. Acha kufikiria hasama na mama, acha kabisa. Eti wacha vitokee tuone, tutajua tutakabiliana vipi. Uingie kwenye kifua chako. Tafadhali.
Hamna mume wangu, mimi nilikuwa nakushirikisha tu hili jambo.
Umenishirikisha, nakubali. Na mimi nakushirikisha pia kwenye hili wazo langu. Muache shetani.
Sawa.
Mimi nakuombea dua, nawe fanya a'udhu billahi kila wakati, a'udhu billahi. Ukiona kuja jazba, sema a'udhu billahi. Acha hizo fikra.
Kazi njema.
Naam. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali gani?
Alhamdulillah. Naam.
Naam, naam.
Nimeitikia wito.
Sawa mwanangu, nimekuita kwa makusudi. Kichwa changu kinavimba, kichwa changu kinauma kwa ajili ya kukufikiria wewe.
Kuna nini mamangu?
Hivi huyu mwanamke unaishi naye ni chaguo lako sahihi kweli?
Ndio, ni sahihi
Ni chaguo sahihi kwako?
kabisa, namchagua mwenyewe na nini? Hakuna mtu tulishauriana.
Yusufu, usinifanye mimi sina akili, nina akili timamu. Nakupenda mwanangu. Umetoka katika tumbo hili, kwa mimi lazima nikuthamini. Mimi naona huyu mwanamke atakusumbua sana unakokwenda.
Mama, kwa nini unaniambia hivyo? Maana sikuelewi. Yule ni mke wangu na nishamzoea.
Huyu si mwanamke kuishi na wewe Yusufu. Mwanamke gani huyu? Jeuri, fedhuli.
Mama, na kuna tatizo gani?
Ndio maana nikakwambia Yusufu, mimi ni mama na naona mengi sana. Huyu mwanamke ana maneno sana mengi, tilalila nyingi sana. Mwanamke anaongea utafikiri chiriku. Mwanamke hathamini, mwanamke jeuri jeuri. Bado unaona mkubalia kwa sababu ni mke wangu, ni mke wangu, ni mke wangu. Kweli una akili timamu?
Lakini kwa nini unanificha? Usiniambie kuna tatizo gani?
Mimi roho yangu, nafsi yangu, huyu mwanamke sitaki akae humu ndani. Wanawake wako wengi sana. Tafuta chaguo lako Yusufu, utaenjoy mwanangu, utaenjoy maisha. Huyu mwanamke gani kuishi naye huyo?
Mama, hayo mambo ya kutengenezeka tu.
Mimi nakupa mwezi mmoja, nakupa miezi miwili, mchunguze huyu mwanamke. Haki ya Mungu utakuja kuniambia. Mimi naona mbali, mimi ni mama, nakuhurumia we mwanangu, mpenzi wangu, kipenzi changu mwanangu. Au nataka nikutolee mchozi?
Mama, usifike huko.
Unataka nini?
Usifike huko mama, acha mimi nifanye hilo.
Niambie ndugu yangu. Inakuwaje mwanangu?
Mama, unajua mchezo ni hatari sana.
Haya mno. Na ndio maana nikakwambia uwe makini. Tukibainika tumekwisha.
Ila mimi nataka uone mshindi nani. Mimi ndo mshindi bwana.
Swala hili wawili. Patinako tukibainika tumekwisha. Iwe siri yako na mimi siri yangu. Mgogoro uko pale pale. Ila sasa hili jaribio letu lazima tuende nalo mpaka lifike mwisho, tujue kwamba je, tutakomea wapi. Najua unampenda kesi ukaniharibia mwanangu. Haribia mwanangu.
Mimi najua kama wewe ni kipenzi chako, mimi ni mahabuba wangu.
Mimi najua kama ulivyosema kwamba huu mchezo ni wa hatari, lazima tuucheze huku tukijitambua kwamba sisi tunauchezaje afu sisi ni wakina nani.
Ila sasa yote tisa mama, huyu mdogo wangu
Zubeda.
Zubeda. Mama, inabidi tumuite Zubeda tumkalishe kitako. Tuseme naye hapa. Kwa sababu ataitwa na shemeji yake. Atajimaliza.
Afu saa nyingine una akili wewe. Wewe saa nyingine una akili kweli kweli. Mimi nimekukubali, nimekukubali sana.
Sasa mama.
Unafikiri ingekuwa ni mtu hivi hivi, afikiri mimi ningekula na dili kama hilo? Subutu niharibie mwanangu shida gani? Lakini najua kwamba kwako wewe unatengeneza.
Ila hata mimi nakuaminia mama. Kabla ya yote tumuite Zubeda.
Naam, mwite
Zubeda. Zubeda.
Zubeda. Huyu ni dada yako. Baba moja mama moja, ni ndugu yako. Na mimi ni mama. Na humu ndani shemeji yako, au sio? Wewe unajua nyumba nzima jinsi ilivyo. Unajua siri za humu ndani, au sio? Unajua kila za humu ndani. Lakini sasa nakwambia kitu mwanangu, utakayoyaona humu ndani na utakayoyasikia, na kuomba kaa kimya. Kila kitu iwe kimya kimya. Nikija kusikia kwamba kuna neno limezungumzwa na wewe ukalizungumza au ukalipeleka mahala fulani, utakwenda Singida kwenu kwa mguu na kuwapia. Usije ukazungumza chochote. Na kuomba tafadhali Zubeda, na kuamini.
Mama.
Iwe ni siri yako.
Mama, mimi nataka nijazie Zubeda. Haya uliyoambiwa hapa kwamba uyashike. Sio unaitwa pembeni unajimaliza. Shika mimi, sio kama wewe utaendelea kukaa hapa. Tunarudi kijiji. Da! Upo. Tena ya kukaa akilini? Ya kukaa akilini. Ah, mama namwambia. Maana bila kumwambia watajimaliza. Mchezo wote utaharibika. Unachokiona kiache. Haya, nenda kamalize kazi zako. Tena Zubeda. Ukimaliza naomba niite mwenyewe. Maana jana umetujazia maliliki huko. Bado.
Mimi naona kati yake kaelewa vizuri sana.
Ameshaelewa.
Kwani tunafanya vile tunavyotaka sisi.
Tumeshamaliza mchezo.
Tafadhali.
Tuko uwanjani wenyewe.
Poa.
Mama, nimekuita kidogo tukae hapa tuzungumze, tujadili hili jambo. Tuliweke sawa.
Yaani umenitoa huko nilipokuwa nimekaa nimepumzika. Kikao na huyu. Kimbweru huyu, niweke kikao mimi? Usiniweke kikao kabisa na kimbweru huyu. Sitaki hata kidogo. Mbona hunielewi wewe Yusufu? Una matatizo gani wewe? Wewe una kiti mama wewe, chizi wewe? Wewe una kichaa?
Wewe ni mzazi. Sasa kama uzazi wako unatumia katika kutuweka sawa.
Sina huyu.
Usinifananishe hata kidogo. Hii namba nyingine. Usinifananishe na huyu Kimbwere. Nishakwambia tena na huyu, hutaki kunisikiliza. Unataka kumsikiliza nani?
Mama, mpaka nimekuita ni kwa sababu nakusikiliza.
Sitaki kabisa kikao na huyu. Tafuta maneno mengine kuniambia mimi, lakini si kikao na huyu Kimbwere. Najua nitarida sana, anaongea sana huyu. Na mimi huyu simwezi katika maisha yangu mimi. Na kumweza kwangu labda niondoke humu ndani. Kikao. Tuongee nini? Mimi na huyu. Niongee na nini? Niongee naye. Wewe mtoto wewe. Usinitanie mimi. Mimi sio shangazi yako, mimi mamako. Umenielewa? Usije ukarudia tena.
Kuongea ndo kitu gani sasa?
Lakini mume wangu mimi nilikwambia tukio
Hayo ndo mashetani yako uliokuwa nayo. Kwani ondoke hapa. Ondoka, ondoka.
nitoke tena.
Niache nikae peke yangu. No. Haueleweki sasa.
Nikulete chai?
Chochote nimekwambia ondoka.
Unajua hii simu nikikaa nayo unajua na enjoy sana. Yaani humu mna vichekesho. Watu wananichekesha humu.
Mama. Mama, mimi kuna jambo nataka nikuulize. Hivi mama wewe ulishawahi kuigizaga zamani eh?
Kwa nini?
Maana mama, hili timbuli la humu ndani na huu mchezo tunaofanya, mama unakuwa serious muda mwingine.
Nikwambie mpaka majirani zetu wote wanajua kwamba mimi nina bifu kubwa. Humu ndani mna ugomvi usoisha. Wanajua mimi nina bifu na wewe. Na mimi naambia yule lazima ataachika.
Ila mama, tunakuelekea wewe utaniachanisha na ndoa yangu. Mimi bado nampenda mume wangu.
Mimi ni mtu mzima, mimi ni mkongwe wa haya mambo. Mimi mzee wa zamani bwana. Mimi chochote kile mimi poa tu. Mimi poa tu.
Mama, mimi tuache huu mchezo. Sikufichi, tuache huu mchezo. Sio mzuri mama wangu.
Ndio maana nakwambia hivi, wewe unakokwenda utafeli, na nilikwambia wewe utafeli. Mimi nitakuwa mshindi. Mimi sikwambia.
Mama, mimi siwezi kuferi hata siku moja.
Sasa tuache nini? Unaogopa nini?
Sawa.
Acha woga.
Hata kama mama unishindi mimi.
Mimi kweli.
Sikufichi mama, mimi unishindi kwa sababu mimi mwanao. Ona mimi ndani nikiamua ni mapenzi ndani, nimpe mahaba afu tuone final nani atakayeshinda.
Nisikilize. Mimi ni remote, wewe ni TV. Nakucheza.
Mama, mimi ni bwawa daima, hata nikikauka nitajaa maji tena.
Wallahi nakwambia. Utajaa maji tena.
Nakwambia
Tupige. Unapiga mtoto? Asante.
mtaona.
Tutaona. Mjanja nani? Kaendelee na kazi.
Wewe mama unajifanya wewe kama kina mzee Jakaya wa zamani. Yangu inaendeleza.
Nitakuonyesha action wewe. Zuki wewe. Tutaona mwaka huu.
Swahiba, wewe ndo ndugu yangu. Wewe ndo hapa. Na hili ninalokuambia yani na mtihani mzito. Mtihani niliokuwa nao nyumbani kuna waka moto. Moto mkali. Mamangu, mke wangu haziendi. Haziendi kabisa.
Sasa shehe wangu, hawaelewani,
Fupi sijui ili sorry. Mke wangu kaja kuniambia kwamba anataka kwamba mama anavyokaa nyumbani saa yoyote tutakuwa hatuelewani. Nikamnasi, nikaambia mbona una shetani hizo na hivi. Ala. Ili niachana na yeye. Narudi hiyo mama anaenda chumbani. Ananiambia mke wako hana maana. Mwanamke hivi tena utafute mke mwingine, maanake maneno tele. Fika kuniambia ananipa miezi miwili nimchunguze. Kwamba sijui hata la kufanya.
Sasa Yusufu, unajua nyumba za mtihani. Ushawahi kumchukua na shemeji ukaa nao kuzungumza nao?
Bwana hakuwepo, lakini Allah alikuwepo. Ndio basi tena nimetaka yeye amseme mke wangu. Alimsema, akamsema, akamsema mke wangu, akashambulia. Yaani anasema mimi nikae na huyo sijui maneno mengi mpaka kuniambia mimi yani kuja na vibao. Mtu mzima mimi nikapiga vibao. Allahu Akbar. Mke wangu namwambia sasa kwa nini mama anaongea wewe umeruhusu huko? Oh, maana mimi sema. Wallahi nikamwambia mimi kitu.
Unajua Bwana Yusufu, nilipoona mama amekuja pale nyumbani, nikiona familia nyingi ambazo zinaishi na mtihani shekhe, inakuwa lazima utakuwa uko na lazima. Familia chache sana ambazo zinaweza kukaa na mama na mke zikakaa na upendo, lakini familia nyingi zinakuwa na mitihani shekhe. Sasa shekhe, huo ni mtihani na huna cha kufanya, kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu amwepesi.
Tatizo angalau ile mke wangu alikuwa anatulia anashuka. Mke wangu maskini, yeye ni mbabe. Mimi ni kumbe tu.
Kuwa na subira. Mwenyezi Mungu amesema inna Allahu masabirina,
Maana hii kama subira ngumu inshallah.
ni mitihani Mungu itakwisha tu.
Inshallah. Basi ndugu yangu, vipi lakini mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bi safi.
Safi, mashallah, umependeza ndugu yangu.
Jamani, mbona mpaka saizi mimi najua sasa nitakukuta kule rafiki yangu, shoga yangu. Unajua nikwambie, siku hizi wakina mama wako juu kuliko kina baba. Sasa hivi mikopo tutachelewa kule, tutakosa mikopo. Sasa hivi kina mama wako hai sana kuhusu mikopo.
Kama unavyompelekesha mkweo.
Umenigusa kunako. Nani atakayenishinda mimi? Hapa ni mwisho. Yule nitamchezea chezea kama ni remote, yeye ni TV. Nitacheza vile ninavyotaka. Mimi wangu hanikuelekeshi. Yule mimi ni remote, yeye ni TV. Nitamchezesha vile ninavyotaka. Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe ni hatari, wewe ni hatari.
Tuwai, twende. Nakwambia.
Mimi napiga hapa. Unapiga wapi? Ah, kula hiyo.
Hii ni uongo.
Hapa. Haya.
Mimi huyu nataka nipige mpaka matatizo yake nyumbani ayasahau.
Matatizo yangu nyumbani hayawezi kuisha hivyo.
Huyu.
Nimepanga matatizo yangu ili yaishe, ni kumpangia mama akae anaburudika, mke wangu kwake, mama yangu kwake, mimi nakuwa na amani, kwa sababu hii sasa hivi ushakuwa moto.
Hivi nyewe mnamuelewa?
Mimi kwa hilo namuunga mkono. Bwana mimi simuelewi. Sababu yani wewe unamfukuza mama yako, pepo iko mama zetu. Vipi unafanya?
Hivi wewe umuondoe mama yako mzazi kwa sababu ya mke?
Sababu ya mke wako.
Hivi unajua thamani ya mama wewe?
Mama ni pepo. Mke anaweza akaolewa na mtu mwingine au akaondoka. Mama utampata wapi wewe?
Lakini huku mnacheza.
Nisikilize, ngoja kwanza. Hii ni mada kubwa.
Ndio anajichezea kwa hiyo.
Hii ni mada kubwa. Mzazi. Kwanza tukumbuke kwamba mzazi ndio pepo yako ya maisha yako.
Ndio, hakuna sivyo.
Hilo tunaeleweka.
Mke unaweza kumwacha na kupata mwingine. Mama kumpata mwingine inawezekana.
Baba hii laana ila yangu.
Hivi unajua thamani ya mama wewe? Mama ni pepo. Mke anaweza akaolewa na au akaondoka. Mama utampata wapi wewe?
Mume wangu, matatizo gani?
Hapana. Naona tafurahi.
Unajua mimi ni mke wako. Cha siku hizi.
Hili jambo nalifikiria ni la maamuzi. Kwa hiyo naona tabu ya wapi. Kifupi, nimeamua mama aondoke ili kuwe na amani na yeye awe na amani pia, lakini nipangie nyumba pahali mke afanye kazi. Wow, mtakuwa mnaelewana.
Sawa. Basi kunywa chai upunguze mawazo. Unajua ukikaa hivyo hata mama pia atajisikia vibaya. Hatujua labda mimi kuna kitu nimekufanyia. Alafu unajua mama mwenyewe ana pressure. Tutamua bure.
Hivi unajua thamani ya mama wewe? Mama ni pepo.
Unatoka nini?
Hapo basi hela yako wewe.
Piga sauti.
Sauti kwa mpango gani?
Lakini mama, makubaliano yetu atakayeshinda na kupiga sauti.
Ni hapo utakaposhinda nikupigie sauti, lakini sio hivi hivi nikupigie sauti ili iweje?
Nimeshinda.
Hapana.
Ushafeli mpaka dakika hii. Wewe siku zako za kuishi humu. Yaani hapo kinachotakiwa nguo zako ujitayarishe kuondoka, milele na vyeo vyote.
Bado hujashinda bado. Nguo nitafungasha, nitafungasha kila kitu. Bado hujashinda. Tatizo. Mimi napanga nguo lakini mpaka
Na mwanao sheni kwa vyeo. Haya hivi sasa narudi.
Ni yeye, lakini sio mimi.
Narudi sasa.
Wewe nenda. Unajisumbua. Unajisumbua kabisa.
Utanipa cheo.
Sio mimi. Nahakikisha kwamba mpaka kieleweke na humu ndani sitoki. Uone mimi humu ndani. Unafanya mchezo mtoto nizae mimi afu mpe masharti. Wewe nani? Mtoto ana kichao. Ndio. Ndio mchezo. Naam.
Nimekuita hapa tushauriane jambo. Mimi na ushauri tunaomba kama utaupenda. Mimi nimeona kwa hii dhiki, shida, tabu, nimeona kama vipi nikuchukulie nyumba. Sema nitaweka wafanya kazi hao wawili. Hivi hilo naona utapumzika mamangu. Utakuwa na amani. Mimi nitakuja kukuona siku nataka kulala kule kule nitalala.
Unipangie nyumba mimi? Ukanipangie sehemu nyingine nyumba. Eti kisa ni mke wako?
Mama, mbona mimi sijamtaja hapa?
Hapa kwako nikapange kule. Huna hata mtoto mmoja. Vyumba za talala nani? Leo umesikia maneno ya mkeo, anakupa maneno, anakupa mapenzi. Unaona unifukuze mimi? Mimi mama kwa ajili ya mwanamke. Wewe unaniondoa mimi hapa kwa ajili ya mke wako?
Sikuondoi mama.
Unanihamisha.
Nimesema sio kama yaani hiyo nyumba sijakodi, sijafanya chochote.
Wewe jiangalie sana. Yusufu, mimi nakuangalia siku zote. Ushanichoka. Unapewa maneno mazuri matamu na mke wako, unaona kwamba mimi yani sina maana, mwenye maana yule. Utakaa kuja kujutia neno langu. Umenielewa?
Akakuja kukupa neno kama la kwangu, mimi ndio mama yako mzazi. Ila lakini kwa hilo neno lako unalozungumza wewe, mimi nasema asante Mungu.
Ndio maana nikakwambia hili jambo tushauriane, sijasema nitoa maamuzi.
Nimekuelewa mwanangu. Nashukuru.
Sasa umenielewa vipi? Mbona nini?
Yaani mimi nimenunua soda baba. Baada ya kununua soda mwanangu, ikabidi mimi ile soda niiache. Nimekunywa kidogo tu. Nikaswali kije kwa nitamalizia. Sinamkuta mkiwa na hii. Hivi kweli?
Mimi sijakosea kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye swali. Nimekuta soda. Mimi na kiu nimekunywa.
Mimi nakwambia
Nitakununulia.
Haya bwana. Mtu na mkwewe kheri zipatikane. Nyumba ikiwa na amani, alhamdulillah. Allah azidishe kheri. Asiba. Yote amani. Mimi nadhani hili jambo mimi nataka liishe sasa. Nishachoka na haya maisha. Hivi mnanivuruga. Mimi nataka muelewane, ama kama ni bakora leo zipigwe hapa ndani, haya mambo yaishe. Na kwa mama, niambie tatizo ni nini?
muulize mjue.
Unamsikia mama anavyosema? Wewe ndo mwenye matatizo. Sema nini?
Mimi nitaongea nini? Mimi nitaongea nini sasa?
Sikiliza wewe. Nimekuambia mama ndo huyu hapa kasema, nimezungumza naye na matatizo unayo wewe. Kama unayo wewe sasa umtake radhi.
Yusuf, mimi sina chochote cha kusema. Mama yako wewe unamuelekeza sana wewe.
Usinipandishie sauti mimi. Unanyenyulia sauti mimi wewe.
Tafadhali, mimi sikuja kugombanisha hapa. Nimekuja
Mama, hili jambo liache. Limalize. Mimi nishachoka maisha ya kukaa na mama yako kama na sijui na nani sijui. Huyu ndo mamangu mimi, lazima nimwendekeze. Unasema nini wewe? Mimi kuandikia talaka uondoke.
Mimi siondoke, atakaondoka mama.
Uondoki. Uondoki. Unasema nini wewe uondoki? Utatoka huko ndani.
Yusufu, mimi sikuja kugombanisha.
Mama, haya mambo unataka yaishe. Mimi nakosa raha mama.
Unanifokea mimi?
Hapana mama, hapana mama, mimi sikuwa hivyo, shetani tu.
Unanitolea kibesi mimi? Shetani.
Mimi siwezi kukupandisha kabisa.
Hey.
Ninachotaka kuzungumza na huyu.
Sasa mimi nina mashetani kuliko wewe. Umenielewa? Lakini sio kunipandishia mimi kibesi, unanifokea mimi, unanifanyia hivi, unanifanyia hivi.
Mama,
Kwanza ujasiri huo umepata wapi? Ujasiri wa kunifokea mimi umepata wapi?
sikuwa huko kabisa. Mimi natengeneza mama.
Asante.
Mama, mimi lakini jambo nataka limalizike. Wewe mbona unaponitafutia matatizo? Wewe unajua mimi nikiharibikiwa mimi nitatokea.
Kumbe wewe uko unajua wewe.
Ondoka bwana hapa. Unasema nini hapa?
Nataka mimi nione.
Unaondoka huko. Naenda kumalizana na mama na ninakwambia nikitoka leo na wewe utaondoka.
Hivi hebu niambie kuna tatizo gani nyumbani?
Shemeji, mbona hamna tatizo humu ndani?
Huoni tatizo mke wangu na mama?
Hamna tatizo la aina yoyote humu ndani.
Naona kwenye uso wako unanificha jambo.
Shemeji, kungekuwa kuna tatizo mimi ningekuficha wewe?
Wewe husikii kelele, hawaelewani.
Hapana shemeji, yaani mimi mbona naona watu wako sawa tu.
Sikiliza shemeji. Unakumbuka muda gani tumetoka ice cream?
Ni muda kidogo.
Muda? Hautaki tena kwenda ice cream? Sasa niambie kuna tatizo gani?
Wasiwasi wako tu shemeji yangu, ila humu ndani hamna tatizo la aina yoyote.
Wewe sikiliza. Bado umeamua na msimamo wa kunikaukia.
Sasa shemeji, mimi nikufichie nini wewe? Sio mwenyewe mume wangu, nikufichie nini?
Yake. Sasa Bakari, nimekaa nimewaza, nikapata fikra, naomba shemegi hili jambo ndo alivalie njuga.
Unajua bwana,
Ndo aje nyumbani akae pale wiki wiki mbili, kuwepo atajua la kuja kunambia, yani yeye siri, lakini aende pale bila kujua kaenda kufanya nini. Kwa hiyo achunguze lile jambo tupate kujua tatizo liko wapi.
hapa nimekuelewa na nafikiri swala hilo halina kipingamizi. Ni kiasi cha mimi kwenda nyumbani kumwambia shemeji yako bwana, hapa kuna hili na hili, uende kwa Yusuf ukachunguze jambo moja, mbili, tatu, ili tujue nani mkorofi kwenye nyumba ile.
Hilo litanisaidia mimi kujua naanzia wapi.
Labda hilo naona kidogo tunaweza tupata ufumbuzi wa jambo lako. Tumuombee Mungu aende afanikishe.
Hili ukilibeba ndugu yangu, umenibeba na mimi.
Wahenga wanasema kila kwenye tatizo basi kunapatikana ufumbuzi mwingine.
Unajua hakuna njia nyingine, mambo ni kusaidiana. Mambo ni kusaidiana.
Mume wangu. Unaona?
Ehe. Nimekwambia hutaki kunielewa? Tafadhali, tafadhali.
Sikiliza mume wangu.
Sina cha mshiniza wala mtu kutoka. Niko nataki. Ushapigwa. Sogea tena.
Haya, wewe umwa nini kwani?
Si bora hata ningeuma.
Nini sasa?
Mwana ameninunia.
Kwa gani?
Ah, bwana mama, mimi naona mchezo bwana tu waache.
Nilikwambia shoga yangu, mkwe wangu, kwamba haya ni marefu huyawezi. Utaogelea kina kifupi lakini kina kirefu huyawezi. Umeshafika mwisho wa safari yako, si ndio?
Mama, wewe unapenda mimi niachike?
Yusufu ananisikiliza mimi au kubaki. Umenielewa? Na Yusufu anakupenda na unampenda. Na kama yeye kanuna, kwa nini usimbembeleze ili tumalize hii game?
Unafikiri mama mimi
Gani unahangaika sasa, kumbe kitu gani?
sishindwi.
Na ndio maana nakwambia mimi ni mshindi. Nivishe basi vyo vyangu.
Ah. Mama, mimi sikuvalishi vyeo. Kwani mimi nimesema nimeshindwa? Mimi nimesema saa ngapi kama nimeshindwa?
Unasikia binti yangu, mkwe wangu, nakupenda sana. Unapolianzisha jambo natakiwa ulimalize, sio unaishia njiani. Ndio maana nakwambia hivi, ushashindwa, nipe vyo vyangu.
Vyeo mama tena? Ah, mimi sikuvalishi vyeo.
Naam, nakwambia kweli.
Mimi kwa hilo utanisamehe.
Basi rudi kwenye game.
Mama, mimi game naendelea. Kwani nafikiri mimi game naliacha?
Yes, ndivyo ninavyotakiwa hivyo, ndivyo ninavyotakiwa, usife moyo.
Mimi game naliendeleza. Nakwambiaje, labda hivyo vyeo wewe ndio utakavyonivalisha.
Mimi Yusufu akitaka kukuacha na kuacha, maamuzi nayo mimi mama mtu kwamba uachike au ubaki, lakini nakuacha kwamba wewe utabaki ndani ya nyumba kitu tumalize game.
Tunaendeleza.
Tuendeleze game.
Na mimi ndio nitakayevalishwa hivi vyeo. Tena mwanao atakuwa kana.
Sasa Safi.
Ananipandisha vyeo.
Alright.
Taona.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Mimi nafurahi kusikia hivyo.
Niache mimi niishie njiani kuna kero.
Najua hawezi na mtoto wa kike atakiwa awe hivyo.
Wewe mimi niko strong.
Bwana, kama katiwa hivi.
Mke wangu hapa, huyu ni mke wa Bwana Bakari Kazembe. Kwa hiyo akapata dili huko mkoani. Kwa hiyo na dili na hali zenyewe ndio hizi, zikitokea unakwenda na kazi zake za kujitumatuma za nguvu, anakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa muda kama wiki moja wiki mbili atakuwa peke yake, na huyu mwanamke nyumba hii peke yake, na tena anaogopa. Kwa hiyo akaniomba nikae naye hapa kama familia, na kwa sababu hii nyumba ndoa yao tu ilifanyika hapa na walikaa hapa muda kidogo, ndio wakapata nafasi ya kuhamia kwao. Kwa hiyo si mgeni sasa hivi, na wenyeji lazima waambiwe kwamba wampokee huyu mtu. Kwa hiyo nawaomba mumpokee na mkae naye, kwa sababu mimi nitakuwa tena sina mamlaka tena ya kuendelea. Sasa mama, nataka uwe umfanye kama mwanao ili mambo yazidi kuwa mazuri, na atakaporudi mume basi atarudi zake nyumbani.
Tuseme inshallah, Mungu mwema. Unajua mtu kama amekuamini amlete mke wake hapa uishi naye wewe katika familia hii, amekuamini sana, na sisi tunamkaribisha, hatuna kauli yoyote kwamba ni karibu sana.
Asante mama. Nashukuru sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Kama alivyosema mama wangu hapa, na siku zote wageni ni baraka, au sio mama wangu?
Naam, ni baraka kubwa.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, karibu.
Mimi nasema asante sana kwa sababu sikujua kama itakuwa ni rahisi. Asanteni sana kwa moyo wenu wa huruma. Lakini vile vile vitabu vinatupa kwamba Waislamu wote ni ndugu. Nashukuru sana. Asante.
Karibu sana, ila kuna kitu kimoja, wewe ni mtoto wa kike, unajua jinsi ya kuishi katika nyumba hii. Nyumba ni ya familia, usitaki kutumwa. Kuna kufagia, kuna kuosha vyombo, kuna kufua, kuna usafi wa kila aina. Sio tena utumwe, hapana, ni lazima ujitume. Halafu unapoingia katika nyumba za watu, unatakiwa kila kitu ufanye kimya kimya. Umenielewa? Kuna watu humu unaweza kumkuta mtu anakohoa alafu kaanza kusema sijui ni sijui hapa. Unatakiwa unyamaze kimya, kila kitu kwako ni kimya kimya. Nadhani umenielewa.
Hivi kila siku ndio nakufundisha kutengeneza maziwa? Haya maziwa hayana chochote haya.
Dada, lakini si nikwambia kwamba iliki imeisha.
Kwa hela ukaenda dukani kununua iliki. Eh? Haya unampaje mwanaume maziwa hayana hata kidamshisho?
Mimi nimejisahau.
Umejisahau eh? Leo umesahau na kesho tena unasahau tena, si ndio?
Dada, ndio maana kila siku nakwambia unamwandalia mwenyewe mume wako bwana.
Sikutaka lakini nao. Ila wewe ukataka utengeneze maziwa. Tafadhali. Maziwa utakapopeleka usinitaje. We, Zubeda. Jitaje mwenyewe kwa sababu wewe ndio uliotengeneza. Haya, usimimine kwenye hilo kombe. Mtafutie kikombe chake. Wewe ukijua kikombe chake. Amka.
Ndugu yangu, kuna kitu nimekiona sina amani nacho, na ndio maana nimekuita hapa tuje tulizungumze.
Yapi tena mama?
Yule mgeni alioletwa humu ndani, Yusuf akasema sijui mke rafiki yangu, sijui mke wa nini, sijui mke wa nini, yuko hapa ndani sasa hivi. Yule sasa hivi yule ndo hafai, binti mbaya, binti nyoka, binti hatufai hata kidogo huko ndani. Binti ni mpelelezi vibaya mno, anatupeleleza shogangu, wala si mgeni mwema. Huyu kaja kutuchunguza sisi.
Mama wewe umejuaje?
Astaghfirullahi. Mimi ni wa zamani, kichwa hiki achana nacho. Ushawahi kumwona mtu anaitwa Zuki J Kilo duniani hapa? Ni mimi peke yangu na akili zote kuliko watu.
Sijawahi.
Jana wakati uko na mdogo wako pale jikoni mnachemsha maziwa, sio maziwa nini ile. Na mtu nyato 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 nyato. Mimi nasema kile kitu gani? Nyato nyato nyato. Jamani. Ha! Kama kinyonga. Nikasema vipi na mimi nikanyata kama yeye. Mama anaingia anatoka. Sijui mlikuwa mnazungumza. Mimi hata sijui. Kama mlikuwa mnazungumza nini hata sijui. Basi sikia hivi. Kaumia kaenda mbele. Anawasikiliza mnachokiongea, nikajua mtume atakuja kutumbua huyu. Anachokisikiliza kitu gani? Na mimi na yeye tukikaa tunazungumza yetu. Yeye akiwasikiliza hatujaomboka chogangu.
Mama, naona machale wewe.
No. Ni wa zamani.
Simaanisha hiyo mama.
Eh?
Na ndio maana jana ulivyonifuata jikoni, ulivyofika tu sebuleni ti na mume wangu yuko pale. Na muone na yeye anajichekesha. Na mama ukashindwa kuniambia.
Tatizo ndio hilo ninakwambia. Huyu si mzuri, huyu ni nyoka. Hasidi. Huyu ni nyoka, huyu ni moto. Binti hafai, wewe mtume. Huyu atakuja kutumbua. Humu ndani ataondoka. Kama ni upelelezi wake huko, akapeleleze huko mbele ya safari, lakini hapa ataondoka. Mimi ndio Zuki bwana.
Mimi nimekuachia wewe.
Mimi ndio Zuki J Kilo. Nipe siku mbili ndani ataondoka. Hawezi kuja kupeleleza sie nani.
Mimi nakuaminia.
Unaniaminia eh?
Mzigo wote nakuachia wewe.
Tulia.
Mama na machale. Kweli kukaa na mtu wa zamani kujua mimi.
Unaona wapi kule nakuuliza? Au ndio mgombea wako si ndio? Unitia ndege mgonjwa si ndio? Wakati wewe unakuja humu ndani nikwambia utakachokiona nataka ufikiria. Lakini sasa hivi tena ushautabawa. Yana kuhusu nini? Umeitwa. Sio mimi mwenyewe shida zako. Unisikie mtoto. Unipeleleze au kupeleleza humu ndani ndio mambo mwisho. Sijapenda. Sasa hiyo mwanzo na mwisho kusikia tena. Basi yake nitakachokifanya Mungu ndiye anajua peke yake. Lakini kaka mbona yote ni sijali kakuleta mzee Yusufu, kakuleta sijui nani, sijui mumeo au nani. Hiyo sijali, hii maji na utakayoongea mimi lazima. Unafikiri kwa nini kimya kimya kila kitu unafikiri mimi pale na oteotea? Ndio hiyo. Acho. Mgeni aliingia humu ndani mwanaume. Huyu mama alikuja humu ndani mgeni.
Hizo.
Eh! Nini tatizo? Yeye yule mwanamke nyoka shetani. Hafai, ni sumu yule mwanamke humu ndani. Anachukua chini, anapeleka juu. Anachukua juu, anapeleka chini. Ina maana wewe humuoni?
Hapana, mimi sijawahi kuona tatizo.
Tatizo lako unaangalia hapa, uangalie kule. Ungekuwa unaangalia kule, yote ungeyaona. Tatizo lako unaangalia mwanamke nyoka hafai, ni sumu, mfukuze humu ndani. Haki ya Mungu nakwambia, hafai hata kidogo.
Mama yule amekuja hapa kwa sababu ya uswahiba, mume wake kasafiri, amekuja hapa kwa muda
Atakaa kwa muda mpaka lini?
kidogo tu,
Yusufu, msikilize, huyu mwanamke hafai. Ni nyoka, ni sumu, ni shetani ndani ya nyumba. Aondoke fanya haraka.
basi
Na kuomba mwanangu, chonde, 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 sio mtu.
nitamuondosha, ataondoka, nitaongea na mume wake.
Astaghfirullah. Na kuomba tafadhali, hebu fanya.
Basi nitafanya hivyo.
Hujui zuri na baya wewe.
Basi mama, nitafanya hivyo. Sawa.
Sawa.
Nyinyi.
Bora ulipomletea maji amali kwa mkali kweli. Tatizo kahawa anakunywa kama mtoto.
Hii mwanangu sana hii.
Naam. Kuhusu ile habari, Sheikh, kuna mtihani mkubwa sana. Kama uliniagiza kumtuma shemeji yako akaja pale nyumbani, Yusuf, kuna mtihani. Yusuf swahibangu, nyumbani kuna mtihani, nyumbani kuna shida, nyumbani kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Mke wangu pani ananiambia, mume wangu pale nimeshindwa kuamua lolote, nimeshindwa kufanya kitu chochote. Ananiambia mama na mke wa Yusuf wanapitana kama daradara, hakuna salamu. Ananiambia mume wangu, pale kinachoonekana wazi, mama ni mkorofi, mama hataki kuelewa jambo lolote. Sasa nikasema mke wangu, hili jambo nitamfikishia Bwana Yusuf, nitamwambia. Hapa kikubwa ni kuomba hili jambo liishi kwa usalama, lakini kusema pale unaweza kufanya maamuzi yoyote kwa sasa hivi, hata mke mgumu, ila Mwenyezi Mungu ana subira. Inshallah. Naam, naam.
Naam.
Yaani na kutafuta kote kukubwa huku.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Mimi jana nini?
Je, nakuma?
Jana nima tangu asubuhi sijala Yusufu. Tangu asubuhi sijala mimi.
Chakula ndani hakujapikwa.
Wewe una kisha wewe, una wazimu wewe. Mimi sasa cha kupika huyu mbona? Huyu mtu huyu, mshenzi. Sitokula maisha.
Nimefikia sasa kutokula ndani.
Ina maana wewe hujui? Mimi sina kupiga kwamba mke wako sio, mke wako sio. Huniamini. Sasa nakwambia hivi, sitokula chakula cha huyu mshenzi huyu. Sitokula. Yaani huyu mama anipikie chakula mimi nini? Mjinga huyu. Anipikie chakula nile?
Mama.
Yusufu, jiangalie wewe. Mimi jana niuma, sinichanganye.
Basi sawa, ngoja nitampigia chakula.
Kutoka wapi?
Hata kununulia huko barabarani.
La. Hata ukitaka miaka 10 utakula. Mke wako ni mshenzi.
Haya mama, basi kapumzike.
Una uhakika.
Shoga yangu ni jana, unajua yule mwalimu alinikwaza yule.
Tatizo nyinyi mnamuogopa. Unajua mtu ni kumwambia ukweli. Unajua mtu mwambie kosa lake alijue. Sasa nyinyi mnaongea chini chini haelewi. Ndio maana mimi pale hivi hizi akiba mpaka sasa hivi miezi mingapi sasa hivi imepita? Zaidi ya miaka miwili na akiba zetu ni shilingi ngapi? Akaanza kutiririka. Ni chini ataelewa nini?
Vizuri shoga yangu. Vipi kuhusu mkweo?
Wewe hapa anachezea Zuki wewe. Niliwasha moto. Moto. Yes, siri yule. Subutu nikamwambia wewe nitakuzingua, nitakuzima. Wewe. Sijui nikwambie nini. Niliwasha moto. Niliwasha moto mimi ndio nika nitamkwaza mwanangu Yusufu, nitamkwaza. Ikabidi sasa mimi niende chini chini ile chini chini ile chini chini, lakini nafikiri kwamba mimi namuondoa.
Shoga yangu, utakuwa unamuogopa, sio utaratibu unamuogopa wewe.
Nimwogope mimi? Uliza we Zuki nani? Hapa hawezi kitu. Ila mimi Kwa vile mimi ni mama, alafu mimi ni mtu mzima, nitamvuruga na mwanangu. Lakini kama nakisha mwanamke anaondoka.
Mwanao atakufa.
Alafu mwanangu naye anapenda
Anapenda
Kama nini unasema wewe? Lakini sio na mwenyewe ni mwache. Mama, sababu kubwa kumpa talaka mwanangu ni wewe. Siwezi kukosa wewe. Yanayoendelea naona na nitakukosa, nitakukosa ambako nitakukosa duniani na akhera. Na hii hali iliyokuwepo kila siku inapata tabu. Kila naona hali nakoelekea ni kosa hakika. Ingelikuwa mama wake wameuza, sema nitanunua mwingine. Mama si nguo kama kila duka ipo, nitakwenda tu nitadakua, mama si kiatu cha kuwazima mtu. Hili nitampata wapi mama? Hakuna mama wa kuadhiwa labda yule pale wa kwako kachukua yule, au mama ukabadilisha. Mama habadilishi dunia yangu. Ikiwa kuna mama unaweza ukaazima, ningetafuta wake wako wengi, nitapata mwingine, hata mimi atapata mwingine. Lakini kusema nikukose mama yangu siwezi. Nampenda mke wangu, lakini nakupenda zaidi wewe. Na wala kama akaja kulalamikia, usinilalamikie mama, nimekwambia tuachane kwa wema, kwa salama na amani. Siwezi kuacha kihuni, nitakuacha huku nakupenda, na utapata mume zaidi yangu, mbora kuliko mimi, mwenye kheri zaidi yangu. Hii yote ni kwa sababu siwezi kukaa na tatizo ambalo litanikosesha pepo na maisha yangu. Mama ndo dunia yangu, mama ndo akhera yangu. Bila mama kukaa sawa na mtoto wake hakuna maisha. Nataka kukuacha ili usisumbuke na mamangu na yeye asisumbuke na wewe. Mimi nitapata tu mke mwingine. Kwa hali hii mimi sitaki kukaa mimi nikakukosa wewe. Mke ataondoka.
Nilimwambia mimi. Nilimwambia. Lakini hakutaka kumsikiliza. Wapi shoga yangu? Uko wapi mpaka sasa hivi?
Mama, nakupa saluti.
Na yeye naelimisha. Nilikwambia. Yusufu mwanangu, huyu mtu anakupenda sana. Mimi nampenda sana mtoto. Na unampenda sana mkeo. Huyu mtoto ananipenda mimi kama nimemzaa mimi mwenyewe. Jinsi anavyonipenda huyu mtoto. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Na huyu ukimwacha huyu, kwa kweli mimi nitateseka sana. Kwa sababu ananilea kama mama yake mzazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ila hii sekeseka hapa ni game tulikuwa tumezungumza. Kwa sababu mwanangu, tuje tuzungumze kidogo tu.
Ndio.
Mwanangu, mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda utafikiri mtoto nilomzaa mwenyewe, kwa sababu ya heshima yako. Umeolewa na mwanangu, najua unampenda sana na mwanangu anakupenda sana. Kwa kweli unanigusa, ni mtoto mwenye heshima kwa kweli, umelelewa sana. Nakupenda sana binti yangu. Kwa kweli mimi nimemzaa Yusuf. Nimemlea utotoni. Kwa hiyo ni kazi kwako na kumlea ukubwani. Si ndio mume kwako kumlea ukubwani. Nikwambie mamangu, Hawapendani hata kidogo. Hasa mkwe, mtu na mtoto wake, yaani mtu na mkwewe. Ugomvi ni ugomvi, matusi matusi kwa wajumbe, mpaka polisi wanagombea nini? Kinachogombea kwa hakijulikani, ni utovu tu wa nidhamu. Kwa hiyo hii kasumba ni lazima tuiache, wachukue mfano kwetu. Umenielewa? Ila kitu kimoja ukae ukijua, mimi nikitaka uachike dakika hizi mbili hapa ndani natoka, nikitaka wewe uachike hiyo nakwambia tu, kwa sababu mimi ni mama, nathaminika sana kuliko mke.
Mama, hata mimi pia ni nguvu yangu kwa Yusuf. Lakini kwa kusema kunichanisha pana, hautaweza. Mimi ndio mwenye nguvu kwa mwanangu. Huwezi amini. Mimi naweza nikafanya chochote kile na wewe Mungu akachukia hapa wewe Yusuf na kukufukuza na kukufukuza.
Mimi Yusuf, miaka dahari, Yusuf mimi hawezi mimi kunifukuza kwa sababu mimi ni mama na mama ana nguvu kuliko mke. Hiyo nakwambia. Unanilishia tulianzishie.
Una uhakika mama?
Mimi nina uhakika nakwambia vingi.
Mama, mama.
Mimi nina uhakika naweza kukusababishia wewe ukaachwa na mumeo. Tunakata. Na huu mchezo tunakocheza hapa, sitaki mtu yote ajue, si jirani, si baba, si mama, si nani wala ndugu. Tunacheza mchezo na mwisho wa mchezo nani atakayepewa sauti?